Hizo boda ni nani?
Hizo bonda.
Nina eh.
Beshte yangu. Ananibebanga nikienda job, nikienda place fulani, akinileta kwako ni beshti.
Kia ni nani?
Kiayi alikuanga bosi wangu. Mwende L2. I'm serious hapa. Huyu ni nani? Na sicheki.
Ken, usitudanganye, tuambie tu kweli.
Okay, Mwende ni crush wangu.
Sema tu.
Another day, same God, but more blessing. Welcome back to Burudani. My name is Iriene Khagali, and please subscribe to my channel. You can comment, let me know your thoughts, and please also thumbs up. You can also thumbs down, no problem. And today I'm back with another banger. I'm back with loyalty test, couples loyalty test. And today is sit and sit and sit among the sweetest couple ever I've ever seen. So today we're gonna have best moment with them. As you can see, are they really ready for this moment? Let's try them. Let's see about them. So guys, follow me. Sasa nikuite nani?
Poa sana. Mi naitwa Ken.
Ken.
Yeah.
Ken for Kenson.
Yeah.
Na wewe nikuite nani rembo?
Mi naitwa Karemi.
Karemi.
Yeah.
Karemi. Okay, Karemi, unafanya kazi gani ama wewe ni cashier?
Nakashia hivi. Yeah.
Oh, uko young. How comes? Ama ndio kushikilia ama ni sawa sawa.
Ni kushikilia tu.
Na wewe je, Kenson, unafanya nini?
Mi nafanya photography.
Photography.
Yeah.
Unatoa picha tamu tamu.
Tam tam.
So in case mtu atake photos atakupata wapi?
Anaweza nipata Facebook na Instagram naitwa Ken Ole Saina.
Ken Ole Saina.
Yeah.
Sawa. Okay, asanteni kwa kuja. By the way, nani Karemi. Mlikutana wapi na Kenson?
Tulipatana na Ken wa police station.
Wa police station.
Yeah.
The rest ni history. Umekaa for how long kwa hii nini?
Tuseme kitu 8 months. Yeah, 8 months ama?
Unakubaliana 8 months.
Yeah.
8 months.
8 months.
Jani imekuwaje kwa hii 8 months ya relationship?
Si, okay, sisi sema imekuwa tu. Okay, imekuwa tu poa. Ni vile tu ile ya kusana kidogo bado mnakata hapo mnaendelea. Eh,
Oh. So Ken, unapenda nini Karemi?
oh, Karemi nampendea tu yeye hunipea support, bado ni mrembo, yeah, ananipenda sana, tunapendana si wote.
Anakusupport, ni mrembo, she's caring, mtu kama hizo. Wow, hivyo ni poa.
Yeah.
Na wewe Karemi, tuseme changamoto gani unapitia na huyu Kenson?
Mi changamoto zenye napitia ni kupost post warembo hapo.
Kwa status, anaposta rembo wengi alafu ukimuuliza,
Eh, sana. Na nikimuuliza nasema ni wenye wanafanya na wao kazi, tena ni kazi yake. Yeah.
oh, sasa ni changamoto aje na warembo wanakushtua ama?
Wananishtua sana juu wanaposti huyu leo mwingine kesho.
Inafaa nini?
Apunguze kiasi.
Okay guys, so leo nimewaita tufanye loyalty test kati yenu na ningependa kujua kwamba mko ready, mnaweza exchange na simu.
Simu.
Wao pia huyu simu yako, upe huyu simu yako na huyu akupe yake.
Eh, ni sawa.
Uko sawa?
Siko sawa.
Sawa. Na wewe Karemi?
Me I'm ready.
You are ready.
Yeah.
Sawa sawa. So exchange nini phone? Umemwekea, unajua password yake?
Mi sijui.
Hujui yake na wewe unajua yake.
Eh, mimi najua yake.
So unajua yake na wewe hujui yake. Hajui yako.
Hajaitaka kujua.
Uko sure?
Hajaitaka hajai.
Hajawahi kuuliza. Wewe ndio unataka kujua.
Eh,
So from that to start which side, ladies or ladies first?
lady first.
So tuanza na Karemi.
Yeah.
So tunaanza na contacts. Umeenda kwa contacts.
Nimeenda kwa hizo.
Wa kwanza nao ni nani?
Ni mami, Masi, yeah, Masi, mami, he, Monica.
Mami. Mami hiyo ni normal. Hebu unajua Masi?
Ah, Masi mi simjui.
Si umuulize, mbona unaruka?
Aha. Masi ni nani?
Mtu mwenye, by the way, mtu mwenye unaona ni suspicious na umjui, feel free kumuuliza. So, muulize.
Okay, Masi ni nani?
Na sisi ni yule wa shoot.
Ah, shoot.
Eh, mwenye nilimpiga picha huko nini? Hata zenye nilikuwa nimepost hukuona.
Oh.
Eh.
Mlikuwa mnaongea na yeye about 1 hour ago.
Eh, sasa nilikuwa nataka tu mambo ya picha, nilikuwa niuliza kama nilimaliza kuedit, nikamwambia bado.
Okay.
Eh.
So Masi ni mtu wa wenye alimshoot.
Wa mwenye alimshoot.
Kuna mami, mami si mama yake.
Kuna mami, ehe.
Ama anaweza kuwa amesema mama yake na
Ah, ah, hiyo ni mamangu.
Mami
sure ni mama yako.
Eh, ni mamangu.
Okay.
Monica? Who is Monica?
Monica, huyo sasa si ni yule wa
Mboga.
Eh.
Anakata mboga.
Eh. Si anakata.
Are you sure ni Monica baby?
Eh, ni yeye.
Ah ah.
Sasa unamjua.
Mbona na mdoubt?
Ni yeye, hata usiangalie namba.
Ah, unamjua na unjui jina? Unamai muona na unamjua jina ama na?
Mimi namuonanga lakini nasikianga akimuita Monica na mdoubt.
Ni huyo.
Ni yeye?
Ni huyo. Mimi siwezi eh.
Ni huyo. Sawa.
What about Mwende?
Mwende L2.
Mwende L2.
Ah, hiyo ni Mwende line tu. Sasa Mwende si ni rafiki tu, ni best.
Ni best.
Eh.
Kibeste?
Yeah, ni best tu.
Kiaje? Beste tu.
Eh.
Najua beste uanga unakuja na maneno mingi. Hebu nieleze hapo.
Ah, sasa yaani huyo ni best tu. Hakuna.
Elezea yeye, si mimi.
Oh, ni best. Mwende ni best tu.
Mwende ni best uko sure?
Eh, ni best.
Sawa. Ah, mi kwangu iko sawa. Na kwako rembo iko sawa?
Mi hapo nikana doubt.
Umeweka question mark?
Ah, sasa
Question mark iko hapo.
Ah, ameweka question mark. Mconvince basi.
si ninamwambia tu ni Mwende, sasa nitamwambia aje? Si ni Mwende tu rafiki.
Mwende ni best.
Ni best.
Sawa.
Eh.
Aya.
Yani the only one asijali, si ndio?
Yeah.
Then after Mwende kuna Liz Tell, Liz Tell.
Kuna Listel.
Hiyo ni Liz line yake ya Airtel.
Na uko na warembo.
Why?
Liz, yani uko line yake ya Safaricom?
Na hiyo ya het. Okay, Liz umesema ni nani?
Liz. Ah, Liz naye sasa tunamjua ni classmates. Na tulikuwa nasoma naye last year na yeye alimaliza shule. Lakini tumekuwa tukiongea juu huwa namfanyia shoot.
Classmate. Eish, unashutia warembo wengi wanakupenda?
Sisi ni macustomer, utaacha utakataa client.
Mwende L2.
Mwende L2 tena.
Mwende.
Mwende sasa si ni best.
Umesema ni mtu wa shoot.
Besti.
Ni best mtu wa shoot?
Eh.
Sawa.
Ehe, Masi.
Masi. Masi tena, Mwende na Masi.
Hai. Mwende na Masi hapo lazima mimi uniambie ukweli.
Mimi sina sasa ukweli gani?
Ni marafiki, nitikie tu ni marafiki, si ndio?
Eh, si ni marafiki. Masi tena huyo ni mwenye nilimfanyia shoot Saturday hukuona na nilikuwa nimepost picha zake.
Hizo picha ndio unasema zinakuletea shida.
Hizo ndizo zilini hurt.
Kuna new number,
Kuna new number hapa.
Carol Bess. Tena
Masi tena. My God.
kuna Carol, Carol unamjua?
Karo mimi namjua.
Na Masi, Masi. Unasema umeweka dilemma.
Tena Masi, Karo Bes, new number.
Taendelea tu. Mwenye unaona uko naye ni Carol Bess amesema ni best, new number ni best.
Huyo namjua.
New number ni nani? Inaisha na 3
Maybe alikuwa customer, wewe simjui.
That 85.
385.
Mimi simjui, maybe alikuwa customer.
Ah? Alikuwa customer.
Eh, wa picha.
Ndio maana hukushika nini yake.
Eh, ndio maana sikushika namba yake.
Okay, Baholivia KDF ni nani?
Ah, huyo ni jirani.
Jirani
Eh, lakini anakuanga MKDF ni askari ndio maana.
ni mwanaume. Oh, ni mwanaume KDF.
Eh, mwanaume.
Listel ni nani?
Listel tumemwona huko mbele.
Liz nimekwambia ni huyo tu. Ni rafiki.
Rafiki wa shooting.
Wa shoot. Yeye ni kama client wa.
Ah, hizo shoot ni za aina gani hizo?
Ni shoot za aina gani hizo unaongelea?
Hiyo ni photography. Sasa kwani kuna shoot ingine naweza fanyia? Si ni hiyo tu ya photography.
Ya photography, shoot za photography.
Eh.
Okay, Mwende L2. I'm serious hapa. Huyu ni nani? Nasicheki.
Sasa Mwende.
Lazima useme hapo.
Mwende ni rafiki tu.
By the way, tumeona Mwende Masi sana kwanza Mwende.
Mwende na
Mwende si nimekwambia ni rafiki yangu tu.
eleza kinagaubaga.
Mwende ni rafiki. Ni rafiki yangu. Ni tu best tu wa mtaa. Sasa si ni rafiki tu. Hakuna kitu kingine iko hapo.
Hey, hapo hapana.
Umetrust hapo.
Mimi sija trust hapa.
Roho kwa watoto umetaja hata at least ameweka Masi kando, Listel kando and amedoubt Mwende. Mwende ni nani?
Sasa Mwende si ni rafiki yangu. Mimi nashindwa sasa tu.
Rafiki wa aina gani maybe tukiuliza?
Okay, ni ule huyu hatufanyangi shoot na yeye.
Pia ni wa shoots ama tu wa aina?
Mwende tu ni rafiki tu. Okay, ule tu yani ni mtu close, unaona? Mtu mnaweza share secret na yeye. Eh.
Secrets.
Wa? Mnaweza share?
Eh.
Secrets gani hizo?
Si kama
Ahaha, kwani tuko wangapi hizo tuna share?
sasa si yake si mambo na relationship. Yeye tu ni ile rafiki tu rafiki.
Unampoint hadi tuseme unamtrust to the point that unampea secrets zako akubali.
Yeah, kwani
Beni ambie ukweli.
Ndio imekataa.
Just be free. Imekataa kabisa.
sasa Mwende si
Usitudanganye, tuambie tu kweli.
Sema tu.
Okay, Mwende ni crush wangu.
Crush.
Eh.
Wa.
Crush.
Kwani kuna ubaya? Si ni crush.
As in mtu anakucrushia ama ndio unamcrushia?
Eh, yeye amenicrushia na su unapata tu. Eh, ni yeye amenicrushia si mimi.
Kwa ukweli kama anza kuja.
Mimi sijamcrushia.
Hapo mimi siongei.
Mimi sijamcrushia, yeye ndiye amenicrushia.
Na si ulikuwa unasema kwanza ni best.
Sasa ndio mimi ni best yangu lakini yeah.
Tumetake like minutes ukitudanganya ni best, kumbe ni crush. Si tuambie tu kweli kama si crush tujue, kama ni best tujue.
Okay, ni crush. Ni crush.
Unacheka, unachukuaje?
Pia wewe ulimcrushia?
Hapana.
Hujamcrushia na unasema ni crush. Na zenye mnaongeanga kuhusu nini juu pia wewe.
Si ni
Tutampata WhatsApp kama basi iko huko mbele tutampata WhatsApp. Twende tu. Umeiweka kwa dilemma. Ama uko sawa? By then sikuwa nimerukisha nikisema twende tu.
Niko sawa.
Uko sawa hapo?
Eh.
Sawa. Twende WhatsApp. Tutampata tu huko mbele ni case.
Kuna wengine hapa. Ann.
Awe kaa tuko tutakwambia. Kaa tuko.
Sasa kwani mnaangalia kila kitu?
Si kila kitu. Kuna nani taja tu sema tu majina kwa nguvu.
Kuna Han
Huyo ajuni Tangula.
Waitangula.
Ni mwanaume au mwanamke?
Yeye ni mwanaume.
Oh.
Sasa tangu sasa si jina ya mwanaume.
Ehe.
Kuna Han Domi. Vero. Lucy.
Hebu soma Vera anamwambia na nini?
Ehe, Ani anasemanga nini?
Ah, tuanze kwanza, fungua, fungua, usimuulize. Fungua. Hapa anamwambia nini? Hapa.
Zima. Ah, what?
Soma na nguvu.
Okay, Zima idea. Niko shoot ya graduation sweetheart.
Sunday.
Sunday kuanzia 3. Utakuwa free?
Huyu akamwambia.
Demu akamwambia no. Saturday ulikuwa unataka tuende hiyo shoot ama?
Unataka tuende? Huyu yani ndo
Huyo ni customer, wewe anataka tu mambo ya shoot. Sasa siangalia hapo.
Sawa.
Okay.
Rudi nyuma, tumeona Vero, huyu mwenye tulitaja akacheka.
Vero. Rosian, nadai kuona ka nita feel jealousy. Then through that nitakuwa nimejam kitu. Nimejua kitu.
Mbona feel jealousy?
Why?
Tulikuwa tukupata Ann kwa contact. Ni Vero.
Ni Vero.
Vero kwa contact. Who's Vero?
Si rafiki yangu.
Vero.
Ni rafiki yangu pia.
Rafiki yako.
Eh.
Au marafiki?
Are you okay with this ama tuendelee?
No.
You are not? Akuelezee mo.
Nieleze about you Vero sasa.
Sasa nikueleze nini? Sasa surely nikueleze nini babe? Si unajua nakupenda. Sasa ingine nini unataka?
Sawa. Tuende hapo kwa nini? Sita burudi.
Ikifika saa 6 lazima nijiposti leo silali.
Huyo ni best yake.
Huyo ni best yako na birthday. Sasa yeye alikuwa anataka tu nimpost ama yeye nimuuliza tu. Si unaona ni status tu nilikuwa na comment.
Sawa.
Okay, hiyo nimekubaliana nayo. Ndio huyu sasa mwingine anaitwa Masi.
Eh.
Masi anasema hello dear.
Masi yule mwenye alikuwa kwa contacts.
Yeah. Hello dear, nikuulize. Uko na zile pics zetu tukiwa na wewe?
Zetu tukiwa na wewe.
Yeah, niko nazo.
Akamwambia nitumie dia zangu zilipotea na simu.
Wait nisake.
Wait ni sake. Akamtumia. Ati akamwambia aje?
Niko na hiyo but sipost.
But usipost sawa. Kwa nini asipost? Atupost kwanza sawa. Lazima tupate. Kwa nini asipost kwanza?
Wapi itakuwa tamu? Wacha tusibonge mob. Tuwait Thursday.
Ita Thursday. Nini itakuwa tamu? Kile unacheka na unarembo kwa serious.
Sasa si ni hiyo picha alikuwa ananiambia tu post mtano.
Kwanza ulidoubt Mwende, sasa tuko kwa Masi. Na kwanza Mwende na Masi walifuatana kwa contacts.
Yeah, hao wawili ndio niliwapata na ndio nilikuwa na doubt.
Sasa kuna ubaya gani sasa kunitumia picha? Si sasa amenitumia tu picha na umeona. Kuna ubaya gani?
Si babe ungeniambia pia mimi nikutumie hiyo pic. Ningekutumia. Uliona tu Masi ndio atakutumia.
Imagine.
Na sasa picha zako si niko nazo kwa simu yangu. Nataka zingine za nini?
Zake zimekutosha. Zake zimekutosha nataka sana.
Sijasema zimenitosha, lakini sasa si niko nazo.
Ah.
Zenye niko nazo ni nyingi. Sasa si ningepost hizo, ningetaka yake.
Saa uko na ya Masi ndio umeimiss, si ndio? Hujamiss zangu.
Si hivyo.
Ni nini?
Si ni picha tu. Sasa kwani kupost picha kuna ubaya gani?
Hiyo kitu nakataa nayo. Siamini. I doubt you can.
Pole basi.
Pole ya nini by the way?
Sasa kama nimemkosea mimi sasa mimi sikuja.
Oh, okay, ametamka jina kumkosea, umemkosea na nini?
Sasa si amekasirika eti juu ya picha. Sasa picha iko na ubaya gani?
By the way, mimi naweza jam cause uko na mrembo unaambia mwingine to meet your place tuone kama ni tamu ya kufanya nini, alafu unasema ati yeye unamtumia picha.
Eh.
Mbona usiambie mrembo wako akutumie picha?
Sasa kama niko na picha zake na za Masisi kuwa nazo na hizo ni zenye tulipigwa na yeye. Sasa mimi sioni tofauti.
Uko sawa naye ama ako explainie more?
Hai, just to explain. Mimi hiyo kitu sijadhirika moyoni.
Hakuna kitu ya kuexplain hapo. Okay, pole kama nimekosa.
Nimekubali, pole. Apologies accepted.
Shingo upande.
Haiwezi kuwa shingo pande.
Sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa. Upewe hug. Upewe hug ufeel poa. Okay, nipe demu wako hug.
Sema kata.
Utaki hug?
Sitaki.
Utaki, hebu mpe hug. Haiwezi kata. Hebu hug. Acha nikushikia bag. Haiwezi kata hug. Wow.
Okay. Sasa nakataa. Nimekasirika sasa.
Mpe hug. Sometimes we miss hugs.
Sasa ufanyaje na nataka?
So hug back. Hadi amekwambia pole, maybe masiri mtashoot. Roho yako haijafurahi, hebu mhug tight.
Sasa nitamwaje kitu?
Si nilikwambia hug haiwezi kataliwa. Roho yako ina feel aje sai?
Niko at least.
Tunaweza endelea na kwenda ama tuende kwa simu yake?
Tunaweza enda kwa simu nyingine. Mimi sitaki yake tena.
Unataka kuendelea na yake? Na bora. Sawa. Twende kwa yako sasa.
Sawa. Hii simu yake ni kama ina, hii simu yake ina hang.
Wewe inakataa. Mbona ina hang by the way?
Mimi sijui ni nini shida.
Maybe vitu zenye ziko hapa ni mbaya mbaya ndio maana. Ah, inajaribu, acha tuone.
Imekubali. Hiyo simu ina hang. Hebu restart. Hi guys, simu ya huyu imekataa kufunguka. What will you do? Hii simu ilikuwa imehang but you are back now at least after some tu struggle nayo. Ilikuwa imetukataa kwa nini?
Hey, naye.
Hata sijui mbona.
Kuna siri huko ndani?
Hakuna siri, huwezi pata.
Hakuna masiri huko ndani.
Mbaya mbaya zinakataa kutokelezea.
Ken, ingia contact.
Acha tuone hapa kuna Ken.
Ken wewe. Ken, unamcall.
Lakini acha niangalie namba, unaweza pata ni Ken mwingine.
Si Ken wewe.
Eh, zero, iko sawa, iko sawa, ni mimi.
Then kuna
Kiayi. Kiayi ni nani? Na hujashika simu yake, kuna missed call.
Okay. Kiayi alikuwanga bosi yangu. Then hiyo call yake sikusikia. Simu ilikuwa silent.
Oh.
Ilikuwa kwa bag.
So ni boss.
Alikuanga bosi wako ama ni bosi wako?
Yeah. Alikuwanga bosi wangu.
Sawa sawa. Then kuna nani?
Kuna hizo boda.
Ni ameandika Izo Bonda.
Boda.
Izo Boda. Huyo ni
Ananibebanga nikienda job, nikienda place fulani. Ni bestie.
Anakubeba na nduthi
Yeah.
Akimpeleka job.
akikupeleka job.
Akinileta kwako.
Akikupeleka kwako.
Ah ah. Ati akikuja kwangu. Si huyu. Namjua huyo mwenye anamletanga kwangu. Acha niangalie hata namba yake niko nayo.
Uko na
Namba yake niko nayo. Si, acha kunidanganya. Niambie huyu ni nani?
Ni mwenye nakwambilia ni best yangu.
Tuendelee. Acha tuendelee tu. Kuna Mmeru. Mmeru ni nani?
Ni demo machali?
Huyo hiyo ni mbaba.
Ah, umefikiria.
Baba nani?
Yeah.
Babako.
Ni mbaba.
Ni mbaba.
Mm.
Anafanya nini? Like ni mbaba wa aina gani?
Eh.
Beshte.
Huyo anakuanga relative. My relatives wa umbali.
Relative.
Mm. Na ako hii Nairobi.
Mbaba ni relative wa umbali.
Uko sawa na akili?
Acha tuangalie hapa tu.
Wewe ni mama, ni baba mbali.
Acha anasema tu mbaba. Mbaba tu ameweka tu mpaka kwa simu. Bado huyo hizo boda amepiga simu tena, si unaona?
Kuna mama hizo bonda,
Eh. Haya.
Bram, Elvo
Elvo. Eh?
Elvo huyo naye, huyo tu ni cousin yangu, my real cousin. Elvo.
na huyu nani tunaona Bram
Bram na yeye anakuanga best yangu.
Mabeshte wako wote ni wanaume. Hakuna msichana hapa.
Si wasichana wako hapo.
na huyu amesema Steve nani? Steve Bev ama ni Steve nani? Kuna
Steve Beth.
Hiyo ni Steve. Beth.
Bev.
Bev, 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 Bev.
Beth.
Kuna Steve Bev na kuna Bev.
Yes.
Ni nani?
Sasa huyo nimesave Steve Beth ni chali wa huyo dem. Alinipigia na namba yake, sasa nikaisave.
Aha.
Yeah.
Na Bev ni best yako.
Bev ni dem. Eh, Belvin.
Ni best yako.
Yes.
Sawa. Huko kuna shida wapi Kenny? Naona umekasirika, ifo kasirike.
Ah, mimi hebu kwanza aseme hii nini? Huyu kwanza msee tena amepiga simu huyu wa Nduthi. Eh? Msee wa Nduthi amepiga simu. Bado alikuwa anakubeba na kupeleka job.
Oh my God.
Hapana. Hakuwa ananipeleka job.
Na mlikuwa mnaenda wapi na yeye?
Hakuna.
Ah, like seriously. Tuambie tu kweli.
Alikuwa anakupigia tu muongee story ya kuuliza umeshinda aje hivyo hivyo.
Kwanza kuna wawili, kuna ni Kiayi ama Kinyanyi.
Kuna Kiayi huyu wa Nduthi na huyu anasema boss.
Kuna Steve kuna wa boda anaitwa nani?
Eh?
Ni hiyo haizo.
Kuna Kiayi, Kiayi naye amesema ni boss.
Hiyo ni boss.
Ni boss.
Alafu huyu unasema ni Waduthi.
Aha.
So like Waduthi anakuwa kila wakati. Unapelekwa job kila wakati ama ni shule?
Unajua niko serious. Nataka uniambie ukweli huyu ni nani?
Ah, ah, Ken usifikie hapo.
Huyu ni nani? Si aniambie huyu ni nani? Eh?
Angalia mbele kiasi, usiangalie.
Mugani?
Huyu sasa huyu jamaa wa Nduthi na huyu Kiayi ni nani?
Sasa nishakwambia hao ni mabesti zangu.
Mabeste gani sasa?
Not confused by the way. Ulisema Kiayi ni nani? Ni
Unajua
Kiayi anakuwa ni boss
boss.
niko serious.
yangu.
Ah, acha hizo. Ulisema Kiayi ni boss.
Yeah.
Umesema nani Waduthi?
Waduthi naye ananibebanga akinipeleka kazi ama nikikuja kwa Ken. Sinaletanga kwako na Duthi.
Na mbona Ken anasema huyu mwenye anakuleta ni tofauti?
Ah, si huyo mwenye alikuja na yeye, si huyo namjua.
Ni huyo. Unamjua jina yake? Wewe mjui jina yake?
Simjui jina lakini namjua, si huyu.
Au kabisa alikwambia jina na akwambia Ken analipia.
Hmm?
Ken analipia boda.
Nani?
Ah, huyo mwenye anakuletanga.
Ah, mimi ndio nililipa lakini nilimpatia cash.
Na sasa how comes kwa namba yake?
Mimi huyo mtu.
Eh,
Na mna call.
Si example nikitaka kwenda kwake ndamcall
Kwenda ametupata.
eh.
Unaenda kwake.
kwa Ken, kwa Ken. Ah ah, no, kwa Ken.
Kwake ama kwa Ken?
Sasa ndio uanga napigia huyo mzee namwambia nikujie anipeleke kwa Ken.
Sasa tuamini huyo ni Utanduthi.
Yeah, huyo ni mtu wa Duthi. Huyo si wangu.
Na Kiayi?
Kiayi huyo na yeye amjaelewa hapo.
Hatujaelewa, that's why tunakuuliza.
Sasa huyo Kiayi ni bosi yangu.
Aki wewe.
Si Ken wewe mwenyewe unajua kuna place nilikuwa nafanya fanya kazi kabla nifukuzwe.
Eh.
Sasa mpaka sasa hivi mnaongeanga nini? Huko ulitoka mwezi wa 6. Sasa hivi
Nilikuwa nimemwambiaje?
huko unafanya nini? Mnaongea nini tena?
Sasa si nilikuwa nimemwambia nitarudi.
Eh? Si ulitoka huko mwezi wa 6. Sasa hivi tuko September.
Mwezi wa 9 tunaelekea 10.
Na
Ken, hiyo ilikuwa mwezi wa tisa, wa sita.
ilikuwa lini? Ilikuwa lini?
Ilikuwa juu August.
Huyu anatudanganya. Eh, tuendelee sawa. Wacha tukubali, tuende WhatsApp Ken. Wacha tukubali. Ati wa.
Hakuna.
Sawa. Ndio huyu mtu wa Nduthi ndio wa kwanza.
Kuna huyu msee wa Nduthi tena. Eh?
Ann Nyasudori.
Benja. Hebu tu
Hebu tuone za Benja.
hai. Sasa
Hebu. Hai, sasa uko poa, ukoje fit na wewe?
Benja ni nani?
Benja ni nani?
Beja anakuanga chali wa rafiki yangu. Sasa huyo dem ndio alikuwa anatumia hiyo namba yake kunichat.
Anakuchat ama demo?
Dem alikuwa anatumia hiyo namba hiyo chali kunichat.
Sasa demo anakutumia moja love.
Hakuna ya love imetumwa.
Sini, how is Caro, my love?
Yeah, dem
Mnaitana love.
tunaitana love sweetie. Kitu kaa hiyo.
Mimi naona ni ukweli.
Mimi sitaki ni side, ni ile wewe useme, wewe tuambie tu ukweli, ni ambie Ken ukweli by the way.
Ukweli wangu. Sasa mimi hajanishika na makosa yene. Ken, si niko free na wewe?
Unajua hataki kuongea ukweli na mimi
Steve ni nani?
Steve alikuwa my classmate.
Your classmate.
Yeah.
Msee wa nduthi tena. Amemchat mpaka WhatsApp. Sasa mpaka WhatsApp unamwambia kuja kuchukue.
Ni ile tu kuwa na
Ukuwa na nini tena?
si urafiki, ile tu ya kuzoeana hivi.
Unajua
I can't jam anyway.
sasa mpaka wanachat tena.
Mimi napenda tu the way your girlfriend ako na confident ya kujibu swali zako. Anyway, unasema msee wa nduthi ya ukweli ni mtu anakupeleka tu shule na kwa pekee ni peke yake. Hadi kwa WhatsApp mna chat.
Yeah.
Max, una chat na mtu wa nduthi hadi kwa WhatsApp.
Unachat aje na yeye kwa WhatsApp?
Kwa nini chat kwa WhatsApp ninafaa tu mcall wakati uko na nini?
Na unaona anamwambia anamumiss. Eh? Anakumisi akubebe na nduthi ama anakumisi muende wapi? Unajua mimi hii kitu yako sielewi. Sikuelewi. Eh? Siongee ukweli.
Mi naongea ukweli. Sisemi uongo.
No, ni chali yako.
Si wewe mwenyewe una ati chali yangu.
Eh.
Mi si chali yangu.
Ni nani kwako?
Chali yangu ni wewe.
Wow.
Si mimi. Si mimi. Juu sasa hapa hao watu wote nashindana na wao.
Ni wewe.
Eh?
Hakuna mwenye mnashindana na yeye.
Hata amemtumia picha, unaona?
Ulituma picha yako kwa mdu.
Mtu wa nduthi.
Kwa msee wa nduthi, like seriously by the guys.
Eh? Eh?
You can zoom in. Unaweza tumia hadi msee wa nduthi picha yako.
Hiyo ni nini? Eh, aje.
Why?
Aje. Eh? Si hapa hii ni gari, sio walikuwa kwa Uber ama hii ni nini? Unaona?
Na kwanza yeye ndiye hii ni picha, ni kama picha, ni picha.
Ama alikuwa anamwambia na kama.
Hebu tuambie picha ni mlikuwa na yeye ama ni yeye alituma ama ni yeye alifanya nini?
Alikuwa anabeba
Alikuweza tu kumtumia ama?
Yeye hadi alichukua kwa
kwa nini?
profile pic akatuma.
Yeah, anatuambia ukweli tukutumie na yeye hata upitie simu yako, si ndio?
Zi
Shika simu. Mimi sielewi then. Yeye ndiye alituma kwa profile pic. Kumaanisha alichukua hiyo picha kwa simu yako akajitumia.
alichukua akanitumia.
Sasa oh, mlipiga na yeye picha.
Akakwambia sasa
Mlienda mkapiga naye picha. Then akakuwa nikabaki kwa simu yake.
Hapana.
So how comes?
Alikuwa tu anaulizia hiyo picha nili.
ah, Irene, achana tu na huyu mtu, shika simu yako.
Ah, hatujamaliza kini, hatuwezi maliza hivyo.
Shika simu yako. Ah,
Wait first. Ona unasema lakini tuambie tu kweli, tumalize poa. Like yeye ndiye alituma picha, mlienda mkapiga naye picha kwa simu ikabaki kwa simu yake akutumia ama ulimpea authority ya simu yako akatuma picha?
Zi hiyo pic ilikuanga kwa profile pic. Akaichukua.
Na imeonyesha wewe hiyo ndio umetuma.
Mimi ndio nimetuma.
wewe ndio umetuma. Wewe unanidanganya. Sasa tuendelee hivyo. I don't trust her anymore.
Tuendelee tu na ah, wacha kusema hivyo.
I don't trust her.
Wacha kusema hivyo.
Mimi simtrust.
Hebu tuendelee tuna nini kuna huyu.
Sasa tuangalia nini na hizi vitu zote ziko hapa tu ni za ukweli zote. Tunaangalia nini ingine?
Tuendelee na huyu.
Zipi za ukweli?
Nyasu.
Ni nini ingine umeona kitu ya ukweli hapo?
Bado hapa kuna mwingine anaitwa Victor.
You blocked hebu.
Alimblock.
Hebu before block.
Hata tuone mlikuwa mnasema aje. Ah, amemtumia clip kwa kidance. Unaona?
Walikuwa na dansa.
Mlikuwa mna dance after that ukamblock. Eh? Ona hii ni nini?
Oh my God.
Hiyo
Alikupeleka mdundo.
Ah ah.
Eh, ilikuwa sherehe.
Hiyo ilikuwanga sherehe, alikuwa amenitumia hiyo clip.
unaona?
Sasa mbona ukarudi ukamblock?
Unaona?
Aliniuliza maswali zingine zenye hata sijui.
Na mlidansi na yeye sasa utakosaje kujua?
Mimi sikuwa na dance hapo. Alinitumia yeye wakiwa na mabeshte zake. So mi si yuko hapo.
Kwani wewe si wewe? Hebu rudishia.
Ni yeye.
Aki si yuko hapo. Mimi si yuko hapo.
Ah, acha kutuchora. Wewe si wewe.
Kuja, huyu ni nani? Hmm?
Wewe si wewe.
Mgani?
Hapa.
Ati mga
Aki mimi si yuko hapo.
Tena amevaa hii nguo, si unaona?
ama msista yako.
Hiyo ni best yangu.
Mnafanana yeye.
Eh.
Can you trust nani before tuendelee? Tuendelee Instagram.
Simtrust, simtrust. Hata hakuna haja ya kuendelea tena.
Okay, nini nafanya haujamtrust?
Sasa ona huyu msee wa nduthi bado wanachat mpaka WhatsApp, anampigia simu siku.
Na KIAYI by that tujaona hebu search search I love you.
Haya, acha tuone.
Search I love you and I love you is polite to search I kiss you. Nini na usishtuke.
I love you. Kuna moja tu ya huyu msee wa nduthi.
Tutoke labda ni best, ni best eh? Hebu search I kiss you.
Nothing like that in my phone.
Uko sure hakuna kitu mambo na kiss you?
Ah, no. I don't like.
Hiyo hakuna.
Hizo hakuna.
Miss you.
Kiayi ni huyu.
Uliambia Kiayi I miss you.
Kiayi ako hapa. Hadi yeye alitumiwa picha.
Unaambia boss wako I miss you.
Eh? Hadi picha alimtumia. Si unaona? Hmm? Sasa poa sweetie. I miss you. Una come when? Unaona?
Boss wako bado anakuuliza hivyo?
Unaona? Unaenda kufanya nini kwake?
Si kwake.
Ni kwa nani?
Nilikuwa nimemwambia tukifunga shule anitafutie nafasi niende hapo kazi.
Lakini tuambie ukweli.
Nasema ukweli.
Tuambie ukweli lakini unajua ukituambia uongo tuta solve this thing.
Aki, nasema tu ukweli.
Unajua the main thing hapa ni unajua the main thing ya loyalty test ni unaweza pata positive na negative.
Mpaka ona
What if tuki come across negative, nafaa mtu aseme ukweli, tunaisolve, tunamaliza mambo vizuri.
Yeah.
So hakuna kitu anze vita ama mkasirika ama nini. So like to say, let's say the truth. Juu by the way umemwambia I miss you, amekwambia I miss you, ukamwambia na ukamtumia contact.
bado wanaongea mambo na ex.
Not contact photo.
Wanaongea mambo na ex.
X? No.
Eh,
No.
Judy X.
your ex. Ona ni nani?
Judy.
Mwenda mmoja, your ex. Uongo, Mwenda ako na hii. Unaona? Tulikuwa kwa kina Mwenda jana akiaga.
Unaongea na Kiayi about ex wake. So to mean when ndio new thing.
No. Mi hatuko pamoja na huyo mtu.
This lady, tuambie tu kweli.
Nasema tu ukweli.
Mlikuwa pamoja na Kiayi?
Kiayi alikuanga tu, sinakwambianga alikuanga my boss. So kwa hiyo kazi yake mimi ndio alikuwa.
Alikuanga ama ni boss wako?
Saisi unajua siendi kazi. Eh, hiyo time alikuanga.
Last chat ni lini? Kwa WhatsApp? Na apart from that, like unamuuliza about stories za ex wake mbona? Boss, unaweza uliza boss wako kama ni wewe stories za ex wake?
Nimemuuliza kitu kama hiyo.
Yesterday walichat saa 3:12, si unaona?
Wow.
21:12. Ndio huyu.
Eh, 21:12 walichat.
Kuja tu, labda si ndio tutakusomea tu, ndio huyu.
Nini?
21:12. Mkaongea nini ya kwa ni Kimeru? Sijui nini Ritwa na Jesu.
Eh, ndene ritwa ria. Hizi ni nini? Mimi hata sielewi. Hmm?
But tuambie tu kwa before to wind up this thing. Uko sure na nini ni jiconfirmie mwenyewe.
Una haja. Shika tu simu yake mpe. Shika mpe simu yake.
Hamwezi kosana nikiwa hapa. Maliza tu story.
Mimi sitaki simu yake tena. Shika.
Mimi umekasirika?
Tena ja. Mwambie tu kweli. By that unaona hata kweli imejificha kwa uso wako.
Umekasirika?
Umenikasirisha, umenikasirisha.
Jia?
By that ukweli kwa uso wako.
Shika. Irene, acha tutaonana.
Usiende, hatuwezi onana, lazima tuambie ukweli.
Tutaonana.
Tuambie tu ukweli.
Mimi nimesema ukweli wangu, siwadanganyi.
Unajua umenikasirisha.
Sijakukasirisha. Mimi nimesema ukweli wangu.
Hiyo ndio ukweli yako.
Eh, hiyo ndio ukweli ndio nimesema.
Uko sure ni ukweli?
Eh, ni ukweli kabisa, sidanganyi. Kenu niamini?
Sikuamini.
Uniamini bona?
Sikuamini.
Sasa mimi nimekwambia huyo Aizo Waduthi ni rafiki yangu. Huyo mwingine mwenye umesemea pia ni best yangu. Kama uniamini ni sawa basi.
Excuse, usiende, keni tumfuate. Ona kiasi. Uko sure ni best, ni huyo ni mtu wa nduthi na huyo ni boss wako, si ndio?
Yeah, anakuanga wao anakuanga best zangu. Mimi sina uhusiano heni na wao.
Ken, unaamini? Umeamini? Umemkubali? Because she's your sister, sweetheart.
Nakubali tu lakini
No, hakuna lakini, lazima kumake you understand.
hebu niambie ukweli.
Mimi nimesema ukweli.
Mwambie tu kweli, usikuwe unamdanganya.
Mimi sikudanganyi.
Haki wewe.
Na nikipata unanidanganya itakuwaje?
Ufanye venye unataka, lakini mimi sikudanganyi. Naongea tu ukweli.
Uko sure?
I'm sure.
Uko sure?
Very sure.
Wow. At least imeisha poa. Umemsamehe Ken.
Nimemsamea.
Hadi veins zimetoka na huko.
Eh, nimemsamea.
Umefeel? Au jitudanganya?
Nimemsamea.
Sijui mbona nimebaki kwa
Sijadanganya.
Na nikipata ananidanganya huyu.
dilemma.
Irene nitakupigia simu.
Utamua.
Nitamalizana kabisa.
Sawa basi, acha tukuamini. Mimi hata sawa, mimi nimekuamini. Kama Ken amekuamini, mbona mimi nisikuamini?
Pia wewe niamini.
Ama vipi? Sawa, mimi nikuamini, si ndio? Sawa, but mimi nitasema thank you guys for your time. Nilikuja kama mko vacay, nyinyi endeleeni kujibamba. Sasa asanteni.
Sawa. Hizo clips umechukua unapeleka wapi?
It's all about loyalty test.
Wewe usiende kutangaza mapenzi yetu.
So, I mean, hatuendi kutangaza, naenda kuonyesha venye mko strong among each other, mnaweza face positive na negative.
Oh.
Unakasirika kidogo narudi form.
Oh.
Nimependa vile umekasirika umerudi form.
Oh.
Na huyu bado ana smile, mbona ana smile? Sasa acha mimi niwaache. Sasa asanteni. So thank you guys, till next time we'll be doing this more.
Haya, sawa, bye.
So thank you guys.